Hello, mavipi kaka, right now you hope everything's perfect for you. Oscar Mradha ndo jina langu, hii ni Beyond Vision TV. Asante kwa ambao umesha subscribe na kama bado huja subscribe, hapo chini kuna button nyekundu, bonyeza subscribe, bonyeza pia alama ya kengele kwa ajili ya kupata updates zetu kila siku inaitwa leo. Nyuma kamera tupo na Kevin. Leo hii tunaenda kupiga story kati ya moja sisa maarufu sana kwenye mtandao ya kijamii. Ni mtu ambaye anafanya poa sana. Utaenda kujua mambo mengi ulikuwa hujui wala ulikuwa ufahamu kuhusiana naye. Inakuwaje?
Poa.
Harakati.
Fresh.
Jitambulishe kwa sio kufahamu.
Wasionifahamu. Kwa majina naitwa Chocolate.
Yeah.
Yeah.
Yeah, umekuwa maarufu sana kwenye mtandao wa kijamii. Ni kitu gani zaidi sana kimesababisha mpaka unakuwa maarufu?
Shughuli ambazo najihusisha nazo ndo zimenifanya wamenifahamu kutokana na kile nilichokifanya kiliwafikia wale nilohitaji kiwafikie.
Right. Ni shughuli gani ambazo unazifanya?
Za production.
Za production, wewe ni actor, wewe ni msanii, wewe ni nani?
Yeah, mimi ni msanii, mimi sijui nini nikasema ni kila kitu, everything.
Everything. Sasa vyote unawezaje kuvimudu the same time kiaje?
Kila kimoja na wakati wake. Kwa hiyo sio kila siku kwamba nakuwa niko location, sio kila siku kwamba nakuwa nipo studio, sio kila siku kwamba yani hivyo, kila kitu nakifanya kwa wakati wake na kwa muda wake maalum ambao nitakuwa nifanye.
Mara ya mwisho kuona kwenye movies, umefanya vizuri kwenye movie ya Mkimbizi ya Jackson. Umefanya vizuri sana. Baada ya pale labda tutarajie kuna kingine kikale ambacho unakuja nacho tofauti na kila.
Kuna kingine ambacho kinakuja japo nilibanwa, sikupata nafasi ya kuwepo. Inaitwa Sungusungu. Sungusungu kuna vitu vilinifanya nisishiriki kwenye Sungusungu. Kwa hiyo kwa wale wafuatiliaji wa movie za Jackson, wafuatiliaji wa movie zetu, Sungusungu inakuja jamani, naombeni muipokee. Kitu kingine na kazi yangu pia ambayo nitakuja iachiwe hivi karibuni, ko hivyo tu.
Kazi ya movie au kazi ya muziki?
Ni muziki, movie hapana. Movie lakini najua hivi karibuni tutaingia tena location, japo kuna mambo kidogo yanabana. Unajua Jackson mke wake alijifungua hizi siku mbili tatu zilizopita nyuma. Kwa kidogo mambo yamerudi nyuma. Kwa hesabu zilikuwa zimepangwa kidogo zimepanguka. Ila sio vibaya, kwa sababu bado ladha ni ile ile. Ya, kwa hiyo pale ambapo bado tunajipanga huko kwa ajili ya kazi zingine hizi ambazo zinakuja, iliyoko tayari muifuatilie, ni nzuri, inaelimisha, inafurahisha, inachekesha.
Katika safari yako yote ya kazi yako ya mziki na actress, ni changamoto gani kubwa ambayo umeshawahi kukabiliana nayo hautokaa ukaisahau maishani mwako?
Namna.
Hamna changamoto yote.
Nani changamoto ambayo nikutana nayo tu ambayo naiona ni ile kutokuelewana na baadhi ya wasanii kwa ajili ya mambo madogo. Na hiyo pia siwezi kusema labda ni changamoto kubwa sana kwangu, ni ya kawaida. Na ni kitu cha kuelewa tu, kuelewana hali. Si unajua kila mtu tulivyokuwa tofauti, na ndio kila mtu na uelewa wake uko tofauti na mwingine. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo la kawaida tu. Kwa tofauti na hapo sidhani kama kuna changamoto ambayo imeshi kujitokeza ya kusema labda niiweke moyoni.
Watazamaji watamani kujua labda ni kitu gani ambacho kinaukera kwa wanaume wa hapa kwetu nyumbani.
Tanicheki. Kinachonikera? Hamna kinachonikera.
Na kila mwanaume wa staili yote ile unaweza kudate naye.
Hapana.
Yeah. Unapenda kudate na wanaume wa aina gani?
Siwezi nikasema wanaume wa namna gani. Anipende tu na mimi nimpende basi.
Ndio kitu ambacho wauni mmepata kodi, anakwambia yeye anapenda ule mwanaume ambaye anayemjali tu, akimpenda yeye anapita naye, au sio? La, tutamani kujua tumboni mwako kiumbe aliyopo anaendeleaje kwanza.
Tanicheki. Hayuko sawa, hayuko. Nisumbue. Hayupo.
Hayupo. Kwa nini hayupo?
Si hayupo. Akiwa hayupo ni hayupo.
Mbona imeweza kutrend kwenye mtandao wa kijamii kwamba wewe una ujauzito wa spedi? Hiyo imekaaje?
Ni swala la kawaida. Kwa swala la kutrendi kwenye mtandao vitu waga ni jambo la kawaida, kwa sababu kuna vitu ambavyo waga vina trend ni vitu ambavyo vipo official na vingine ambavyo havipo. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Kwa hiyo kama ingelikuwa labda ni hivyo, labda kuna mabadiliko mngeyaona.
Hivyo labda. Na isitoshe siwezi nikawa mjamzito na mimba kubwa alafu niwe nayo nikae nayo nyumbani. Ni swala ambalo ni impossible. Kwa mimi kama mimi siwezi, kwa sababu tayari nimeshakuwa mama na ambaye naweza nikahitaji mpenzi mwenye malengo na naweza nikahitaji mpenzi pia asiyekuwa na malengo. Kwa wakati huu mimi nahitaji kuwa na mpenzi mwenye malengo. Siwezi nikawa na mpenzi ambaye hana malengo, kutokana sihitaji kudumu na mahusiano ambayo hayana malengo. Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mpaka unavyozungumza hauna mwanaume yote ambaye uko naye kwenye mahusiano?
Sina.
Hauna. Kwa hiyo spedi?
Haya masuala sio ya kuniuliza kwa sababu wakati tunapendana hakuna aliyekuwepo. Na hakuna aliyefahamu mimi na yeye tulipendana lini. Na hivyo hivyo pia hakuna atakayefahamu tutaachana lini ama tumeachana lini.
Unaweza kuambia kitu gani?
Nawapenda sana.
Kuna picha fulani ambazo uliweza kupiga wakati upo location na ya mkimbizi mkiwa na kina Jackson ambao umeweza kuzipiga na Gatuso zikapostiwa, kitu ambacho kichukua kikapostiwa hadi WCB. Ulijisikiaje wewe kama wewe?
Ni vizuri sema zile picha zilikuwa nilizipiga kwenye video yangu ambayo nahitaji ipostiwe hizi siku mbili tatu, ilikuwa location ya nyimbo yangu.
Location kwa kwenye location ya mkimbizi?
Hapana, sio mkimbizi ndo nitavalia vile vinguo vya hivi. Hamna. Ilikuwa ni location ya wimbo wangu ambao muda wote ule unaweza ukaachiwa.
Kwa hiyo watarajie kitu gani? Huu wimbo utaenda kwa jina gani?
Doa.
Kwa nini umechukua idea ya Doa?
Niliipenda tu kwa sababu niliimbia kitu ambacho kilitoka moyoni.
Kwa hiyo na maisha inahusiana na ina uhusiano wote ule na maisha yako?
Ya, ina uhusiano na maisha yangu kwa sababu na hususan kwenye masuala ya mapenzi kwa upande wangu. Ya, kwa hiyo mimi niliongelea kitu ambacho kilikuwa ndani yangu, kilikuwepo kwa kiasi kikubwa japo hakipo tena.
Utatoka official video, utatoka audio, alafu ndo video itafuata.
Ha, itatoka video, audio tayari imeshatoka.
Imeshatoka. Kwa hiyo tutarajie video hivi soon.
Ndio.
Tuambie neno la mwisho la watazamaji wako, wapenzi watazamaji wa Beyond Vision TV, pia na neno moja kwa mashabiki zako.
Nawapenda.
Sitarajie kitu gani?
Mtarajie tu vitu vingi kutoka kwangu, lakini kwa wale ambao wamezoea uchangamfu wangu, haina maana yoyote ile mimi kuwa nimepoa sana. Unajua kuna vitu vingine vinakuwa kidogo vinakuwa vimekaa moyoni. Kwa hiyo sisi wanawake tunakuwa tunatembea na vitu vingi. Mioyo yetu imebeba mizigo mikubwa kiasi cha kwamba tunaweza kuivumilia. Kwa wale ambao wamezoea jinsi na utani wangu, ucheshi wangu, maswali yasiwe mengi leo kuona labda nimepoa sana, siko vizuri.
Bana, huyu anakuambia Chocolate, anakuambia kwamba eti wale ambao walikuwa wamezoea yeye ni mchangamfu, mtu mwongeaji sana, lakini kwa sasa hivi haupo sawa. Kwa hiyo usimchukulie vibaya kwa kuwa umemwona kwenye hali hiyo. Unajua wanadamu gisi tulivyo, tunapitia changamoto mbalimbali kwenye maisha. Oscar Mrada ndo jina langu, hii ni Beyond Vision TV. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe, like and comment. Pia dondosha comment yako pale ambapo unahisi kuwa tumezungua. Tukutane.